Na sisi tunaomba hata wale wenzetu ambao walikataa kwenda kwa broad based wakakwama hapo katikati, waingie kwa United Opposition, maana tukikuwa pamoja tunakuwa na nguvu, si ndio? Wakiunda kikundi kingine, hiyo ndio Kasongo anataka, maana anataka kugawa kura yetu. Nikisema harambee, sema one time. Harambee! Harambee! Kumekuwa na wasiwasi kwa Wakenya ya kwamba kuna uwezekano upinzani itakuja kugawanyika. Sisi hatuwezi kugawanyika. Ile timu ambayo tunajenga ni kama ile timu ya football. Kila mchezaji ako na namba yake, si ndio? Unaweza kuwa captain, haimaanishi kwamba wewe unacheza kuliko wengine wote. Sisi tunataka kuunda serikali ambaye inaangalia maslahi ya mwananchi. For the first time sisi tupate uhuru. Hii serikali ambayo sisi tunapanga ni serikali ambayo itaweka maslahi ya mwananchi mbele. Na sisi tumekubaliana na viongozi sisi wote ya kwamba mkitupatia nafasi, mambo ya rais kufanya biashara na serikali, kufanya tenda, kufanya kila kitu, ako kwa insurance, ako kwa matatu, ako kwa ukulima, hiyo maneno itakwisha. Tutaongoza serikali ambayo iko na heshima. Tumeelewana? Tuko pamoja watu wetu? Huko kwetu Western tuko chonjo. Hakuna nafasi mtu mwingine kuingia huko. Kura karibu milioni 4 ni kura ya upinzani. Hawa jamaa wameongeza ushuru iko juu sana. Hata maofisa wa polisi ambao wanapiga watu, ukimwambia angalie payslip yake, hakuna pesa hapo. Hawa jamaa wameharibu afya, walipata NHIF, wakaleta ukora inaitwa SHA. Health imefanya nini? Wamekuja wakapata elimu iko sawa sawa, wakaleta mambo inaitwa CBC, mara CBE. Ati mtoto akipita mtihani saa hii anapata E badala ya A. Hawa jamaa wanatubeba aje? Hawa jamaa wanatubeba aje? Mwenyezi Mungu ametupatia fursa sisi kama Wakenya ya kwamba 2027 tujikomboe sisi wenyewe. Kura Omugusii, hakuna kufanya kazi ingine, ni kuamua kwenda kupiga kura kuhakikisha kwamba hii serikali imeenda nyumbani. Tumeelewana watu wetu? Tuko pamoja? Wale ambao wana ya kwamba kuna uwezekano kwamba tutapiga kura na ile kura ibiwe, hiyo msikuwe na hiyo wasiwasi. Sisi tuko chonjo, hakuna kura kule kwetu mambo mabaya. Nataka kuona Omugusii kama hiyo mambo ya tawe. Haya, funga, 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 funga. Mambo ya ushuru, ushuru, mauaji ya vijana, unemployment, ukatili, ukabila. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Haya, ndugu yangu ambaye pia tumefanya kazi naye mbeleni, kiongozi wa chama cha DAP-K, Mheshimiwa my brother Eugene Wamalwa.
Hebu tusalimiane hewani, Abagusii, Abagusii. Ei, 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 ei. Kumbe mmejitokeza wengi namna hii. Tukisema harambee, tusikie kama kuna watu wa one term hapa. Harambee! Harambee! Kasongo! Zakayo! Kaongo! Hebu nione one term, one term, one term. Sisi tumekuja hapa leo kwanza kumpongeza ndugu yetu Dr. Fred Matiang'i. Leo ametunukiwa heshima kubwa sana na jamii ya Omogusii, kupewa fimbo ya uongozi na kujiunga na hii timu yetu, twende mawindoni pamoja. Our brother Fred, we are here to say congratulations. Heshima ambayo wazee na jamii imekupa sio kitu kidogo. The scriptures say, Fred, To whom much is given, much is expected. So kutoka siku hii, huyu Fred amekuwa tu rafiki yetu, lakini sasa si ni kiongozi wenu? Tuko hapa na hii timu kuwauliza, je, mumekubali kutupa Fred Okeng'o Matiang'i tuende na yeye?
Na naomba
Mbuya more, ningependa mnipe nafasi niongee maneno mawili. Number one, Mheshimiwa Fred Matiang'i, nakupa heshima zangu binafsi kama senator wa Kisii County. Na mimi ningependa kusema thank you for giving the presidency a shot. Kwa wale viongozi wamekuja na wewe, Mheshimiwa Riggy G, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Eugene, Mheshimiwa Nate, Mheshimiwa wale wageni wote mmekuja, Mheshimiwa kutoka Meru, Mheshimiwa Munya. Ningependa kusema hivi, we come with a humble heart. We know it is very hot. We know that you will agree among yourselves because we have nowhere to go. I pray that God will hold you all together and make sure that we liberate our country. Ayande minto tiga mbatebie, onde bwensi ogoakera Simba bwaratie esimi, motebie atige obochinga agokora etaoni. Nande bari mokomoakera esimi, motebie iga, koruga iga, mbosongo togochia. Mbuya mono.
Haya, haya. Harambee! Harambee! Haya, sasa unajua imefika wakati nataka nimlete mtoto wa nyumbani ambaye mmesema ndio mzungumzaji wa jamii ya Omogusii, lakini kabla aje nataka nitaje wale wa MP wako hapa. Mheshimiwa Mawathe, unaweza kusalimia watu Mawathe? Mheshimiwa Mawathe ako nasi. Senator Methu, unaweza kusimama upunge mkono, Senator Methu. Mheshimiwa Anthony Kibagendi. Haya. Harambee!
Ekerenyo harambee! Hapana, haitoshi. Ekerenyo harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende?